Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Ziara ya Rais William Ruto eneo la Gusii imeingia siku ya pili hii leo. Muda mfupi tu uliopita, Rais amezindua mpango wa ujenzi wa kituo kikuu cha kutibu magonjwa ya saratani eneo la Nyaribari Chache katika kaunti ya Kisii. Hivi sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Crispin Otieno atupe maelezo zaidi. Crispin.
Na Mashirima, tayari Rais William Ruto ameanzisha ziara yake ya siku ya pili katika eneo nzima la Gusii, ambapo ziara yake ilianza mwendo wa saa 3 asubuhi. Eneo ambalo tulipo hapa ndipo alizindua mpango wa ujenzi wa kituo kikuu cha kutibu magonjwa ya saratani eneo la Gusii. Unavyotizama hapa ndipo shughuli nzima ilikuwa ikifanyika, na vile vile washikadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa kaunti ya Kisii na pamoja na viongozi wa kitaifa akiwemo naibu Rais Rigathi Gachagua ni miongoni tu wa viongozi ambao walikuwa wamefika katika eneo hili kama njia mojawapo ya kupiga jeki mpango wa ujenzi wa kituo hiki, ujenzi ambao utakuwa ukigharimu takriban shilingi bilioni 3.2 na inatarajiwa kukamilika chini ya mwaka moja unusu. Na hapa nilipo nipo na washikadau mbalimbali ambao wanahusika katika mchakato mpango huu mzima. Wako hapa wamefika, nataka tu nizungumze nao watuelezee tu umuhimu wa mpango huu katika eneo la Gusii. Rais amekuwa hapa, amesisitiza kwamba wananchi wamekuwa wakigharamika, wengine wakienda mataifa ya ughaibuni kutafuta matibabu ya saratani. Hebu tujenge taswira kamili, utasaidia kivipi?
Yeah, asante sana Cyprian. Rais alikuwa hapa. The president was here in Kisii County the second day. My name is Dr. Mary Fred. I'm the oncologist in Kisii County, Kisii Teaching and Referral Hospitals. I'm also the project coordinator for this project that is a comprehensive cancer center that entails in making sure that our patients from this region, not only Kisii County, Homa Bay County, Migori County, and part of Kericho County and Kisumu County and Bomet County, who will be benefiting from this project. The project is supposed to take 1.5 months to be complete, and it's a project that is budgeted at 3.2 billion. So the project entails on the different departments that will be there. We'll be having the inpatient, we'll be having a radiotherapy center, chemotherapy center, and diagnostic centers. This project, at the end of the project, it will help to treat these patients in this region, those who have been found with the disease, and also will anticipating that the project and the cancer center will entail in terms of screening our patients so that we can have early detection, so that we can have, once we have the early detections, then definitely we'll be having cure to our patients. As we speak, there are different cancers that we encounter in this region. Among the first five are the breast cancer, which is among the female in this region, the cervical cancer, which is among the killer diseases in this region. We have a cervical cancer, sorry, esophagus cancer and prostate cancer. Those are the cancer that we have in this region that are at high rate, and at the end of the day, Cyprian, our patient will benefit.
Asante sana. Ni Crispin. Alafu pia tuambie kwa wananchi wao utawasaidia kivipi katika kaunti ya Kisii, hali ilivyokuwa na hali itakavyokuwa baada ya kukamilishwa kwa ujenzi huu?
Kwa ukweli Crispin, ni kuwa wagonjwa kutoka hii na wenye kuna saratani kutoka hii Kisii County, kwa kawaida tunawachukua Eldoret, tunawachukua Nakuru, tunawachukua Nairobi kuenda kupata matibabu pale. Na hii project ikiwa watapata matibabu hapa hapa Kisii County, na ile gharama ambayo patient wanatumia kuenda Nakuru, kuenda Eldoret, kuenda Nairobi kutafuta mahali ya kuishi pale wakipata matibabu, hiyo gharama haitakuwa. Na vile tulisikia hapa awali president akisema kwenda mbele, hii matibabu ya hapa kansa itakuwa si ya gharama. So patient wetu hapa wote watapata matibabu hapa nyumbani, watakula chakula hapa nyumbani, sababu wakati unatibu hawa wagonjwa lazima wapate lishe bora ndio wapate matibabu, ndio wapone.
Asante sana.
Asante.
Naam, ni mmoja wa wasimamizi wa shughuli hii nzima Mashirima katika eneo hili. Upande wangu huu wa kulia unavyotizama ni Wahandisi ambao tayari wameanza shughuli hii nzima na watakuwa mbioni kama njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba shughuli hii imekamilika jinsi alivyosema rais, chini ya mwaka moja unusu. Na vile vile wakati viongozi hao walipofika hapa, walifululiza hadi maeneo ya Keroka ambapo pia kutakuwa na shughuli ya uzinduzi wa hospitali maeneo hayo, na vile vile kutakuwa na shughuli ya kuanzishwa kwa ujenzi wa masoko. Kaunti ya Kisii inatarajiwa vile vile kupata ama serikali kujenga takriban masoko 17. Kutoka hapo rais pia atakuwa akielekea maeneo ya Kitutu Chache Kaskazini ambapo pia atakuwa akizindua shughuli ya ujenzi wa barabara maeneo hayo. Vile vile rais atakuwa akizuru maeneo ya Kitutu Chache Kusini ambapo pia atakuwa akizindua shughuli ya usambazaji stima kwa wananchi kabla ya kuzuru maeneo ya Bonchari ambapo pia atakuwa na shughuli sawia. Atakuwa anatamatisha shughuli zake siku hii ya leo katika eneo la Daraja Mbili ama Daraja Mbili Junction ambapo pia kutakuwa na shughuli ya uzinduzi wa barabara ambayo tayari imekamilika, junction ambayo itakuwa ikiunganisha eneo nzima la Gusii na vile vile maeneo mengine. Kwa hivyo bado shughuli ni chungu nzima katika kaunti ya Kisii. Kutoka hapa tutakuwa tukielekea atakapo kwenda Rais Ruto kule maeneo ya Marani, kisha baadaye tutakuwa tukiungana nanyi tena Mashirima kuhusiana na jinsi ambavyo hali inavyoendelea kujiri na vile vile kile ambacho viongozi ambao wameandamana na rais watakuwa wakizungumzia kuhusiana na mustakabali wa taifa hili. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo Mashirima, tunarejesha tena kwako studioni.
Kutoka.